Okay, dada wa mipasho mjini Mange Kimambi, dada wa taifa wanamuita mwenyewe, kupitia ukurasa wake wa Instagram mpya kabisa ambao unajulikana kwa jina la Mange Kimambi 80, aliweza kuweka wazi ile swala la yeye kuweza kusadikika kwamba akaunti yake iliyokuwa na zaidi ya watu milioni 2 ilifungiwa kwa sababu ya ile video ya Irene Uwoya ambayo watu walikuwa wanahisi labda Irene Uwoya alimshtaki Mange Kimambi mpaka kupelekea akaunti yake kuweza kufutwa ama kufungiwa na Instagram. Sasa hii imekuwa ni kama swala ambalo linaongeleka sana, na yeye ameweza kuliweka wazi kupitia live aliyokuwepo siku ya jana na kusema kwamba yeye hajafungiwa kwa sababu ya Irene Uwoya ama ile video ambayo alikuwa aliposti sample ama zile picha ambazo walikuwa wanaonyesha ile connection ya Irene Uwoya, bali Instagram waliweza kumfungia kutokana na maneno yake makali kupitia posti zake. Sio za jana au za juzi, ni za muda mrefu. Walikuwa wakimpa onyo kwamba aache kuposti posti za vile, lakini yeye alikuwa akiendelea hivyo. Waliweza kumsitishia huduma hiyo ya kuweza kutumia akaunti yake. So amelikashifu ama kulikanusha ili swala la yeye kusemekana kwamba labda Irene Uwoya alimshtaki ama aliweza kumreport kwenye Instagram service ili aweze kufungiwa akaunti yake. Huyo hapa Mange Kimambi, unaweza kumsikiliza.
Uwoya kiboko yako. Ah, na nyie mnapenda kuwapa watu sifa ambazo hata yani haziwahusu. Sasa Uwoya kahusika nini na mimi kufungiwa Instagram? Kwamba kawapigia simu Instagram akawaambia Instagram mfungieni Mange huyo akaunti, ndo akafunga. Mange siwaelewi mkisema Uwoya sijui nini. Sasa Uwoya kafanyaje? Nimefungiwa akaunti kwa sababu nilikuwa si behave. Yaani nimefungiwa account, I deserve kufungiwa account. Although account yangu inaniuma, lakini ukweli ni kwamba I deserve. Nilikuwa naandika pale maneno makali makali, hata hapa sasa hivi nikiongea nao, yani wakitranslate zile posti zangu, yani mimi mwenyewe kwanza nakaa kimya, yani nakuwa sina maneno sababu posti zangu zilikuwa ni kali. Sasa mtu anaposema Uwoya sijui ndo amekufanyaje, sasa Uwoya akafanya nini? Kwamba yeye ndo kawatafuta Instagram akawaambia huyu kaniposti, mfungieni account. Mimi hata siwaelewi mkisema Uwoya Uwoya.